Ladies and gentlemen, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Nimekuwa nikiwaeleza kupitia kwa hichi kituo chetu cha Kenyan Media kwamba kwenye ulingo wa siasa hakuna kitu ambacho kinatokea bila ya kupangwa. Kila kitu huwa kimepangwa kuweza kupata matunda fulani ama matokeo fulani. Kwa lugha ya kimombo wanasema kwamba in politics nothing happens just out of a mere coincidence. Everything in politics is well planned, well scripted to achieve a specific objective. Mnamo siku ya Jumatatu tarehe 21, tume ya upelelezi na uchunguzi ya DCI iliweza kumlazimisha Rigathi Gachagua kwamba aweze kufika kwenye afisi zao upande wa Kiambu Road siku ya Jumanne tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2024 kuweza kuwaeleza zaidi kuhusiana na taarifa ambazo Rigathi Gachagua aliweza kuzisema siku ya Jumapili tarehe 20 mwezi wa Oktoba mwaka 2024, kipindi ambapo alipoweza kuachiliwa kutoka hospitalini mahala ambapo alikuwa amelazwa. Gachagua aliweza kusema siku ya Jumapili tarehe 20 kwamba pamekuwepo na jaribio la kuweza kumuua. Kwa hivyo basi tume ya DCI ikaweza kumualika. But do you know what? Rigathi Gachagua refused. Rigathi Gachagua boycotted. And Rigathi Gachagua rejected the summons. Na nielewe wapenzi watazamaji. Hii ni licha ya kwamba siku ya Jumanne DCI ilikuwa imeweza kujiandaa kumpokea Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua siku ya Jumapili aliweza kutuma ujumbe mkali kuelekea kwake William Samoei Arap Ruto, akimwambia kwamba ndugu yangu, tafadhali achana na mimi, tafadhali umeninyang'anya maafisa wa polisi, usiniue.
Gachagua and his family feel very exposed because these people have tried to kill us before. They have now tried to get us out of office. So I asked President William Ruto, my brother, I helped you to be president. Leave me alone. Leave my children alone. Do whatever you want, but let me live. Let me look after my children. You can do whatever you want with the country, but allow me to live. Because I was there for you when you needed somebody to be there for you. When you were in trouble and you needed a man who could stand with you, I stood with you, with my family. You have paid us in kind by being so cruel and vicious against us. We are simple people. We are a very small family. Let us be. Do whatever you want, but please, Mr. President, I beg you, don't kill us. Don't kill my children. You have caused me enough pain for the last 1 year. Please leave me alone. Let me be. God will take care of me. I don't have to have security. I don't have to have drivers. I don't have to have cars. Please allow me to have my peace, if nothing else. And remember, I was there for you when you needed a man to be there for you.
Licha ya kwamba maafisa wa polisi kitengo cha DCI walikuwa tayari kuweza kumpokea Rigathi Gachagua katika afisi zao za DCI upande wa Kiambu Road, Gachagua hakuweza kufika pale. Je, unahisi ni kwa nini Rigathi Gachagua aliweza kukataa kuitikia wito wa DCI? Tunataka kuweza kuangazia kisiasa kabisa, tuweze kuona mbona Rigathi Gachagua aliamua hataweza kuenda upande wa DCI baada ya kuweza kualikwa na maafisa wa uchunguzi na upelelezi ili kuweza kuwaelezea zaidi kwamba kulikuweko na jaribio mara mbili kumuua, kwa sababu Gachagua peke yake aliweza kutuambia jaribio la kwanza lilikuwa upande wa Kisumu, kipindi ambapo walikuwa na Rais William Ruto pale kwenye ziara. Jaribio la pili lilikuwa upande wa Kirinyaga, yaani upande wa Nyeri, mahala ambapo anasema eti kwamba palikuwa na mipango kuweza kumtilia sumu kwenye chakula pamoja na wale wazee wa Kikuyu Council of Elders. So mambo haya inaonekana kwamba yameweza kuguza serikali na wakaweza kuamua kumuita, lakini Rigathi Gachagua akasema kwamba hawezi akafika kutokana na reactions. Katika kanda hii tunataka kuweza kuchambua kwa undani tena zaidi kwa kisiasa, tuelewe mbona Rigathi Gachagua aliweza kukataa kufika pale. Lakini kabla hatujaweza kufanya hilo, mpenzi msikilizaji na mtazamaji, na kuomba uweze kuchukua sekunde yako moja, mbili, tatu, ulike video please, like video ninakuomba, alafu uweze kubonyeza kengele, kisha uweze kushare content zetu ili tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Karibu tusonge mbele. Jina langu linafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Unahisi ni kwa nini Rigathi Gachagua aliweza kulenga kwenda pale? Kulingana na mimi, according to me, jinsi ambavyo nimeweza kuliona, Rigathi Gachagua aliweza kuketi chini akaona kwamba serikali ilikuwa na mipango kabisa ya kudistract, kuharibu akili zake kutoka kushughulikia kesi ambayo iko mahakamani ambayo inahusu kupingana na seneti kumuondoa mamlakani. Currently as we speak, Rigathi Gachagua ameweza kuweka nguvu zake zote kwenye tume ya mahakama angalau kuweza kumpea habari nzuri. Anafanya kila kitu kuweza kuhakikisha kwamba mawakili wake wako sawa. Alafu serikali inamuita kwamba aweza kuelekea upande wa DCI Kiambu Road kwenda kuandikisha taarifa. Assume you are Rigathi Gachagua, you are being confused by the court cases and then umeweza kuitwa na maafisa wa polisi. Hiyo ni kudistract akili yako. So serikali ilikuwa inataka kudistract akili ya Rigathi Gachagua kutoka kwa ile kesi ambayo iko mahakamani, ndiposa wapoteze mwelekeo. Mawakili wachache wakimbie na Rigathi Gachagua upande wa Kiambu Road, kwenye tume ya DCI. Mawakili wengine waende mahakamani ili waweze kupoteza mwelekeo. Walikuwa wanataka kuweza kuwapotezea mwelekeo. So kutokana na kwamba Rigathi Gachagua aliweza kuketi chini akaangalia ile barua ya summon, akaangalia ile barua ya kuitwa aweza kufika kwenye afisi za DCI na kugundua kwamba hii barua ni ya kuweza kudistract akili zake, that is why hakuweza kufika. Just imagine, wewe jiulize, mbona waliweza kumtumia barua eti kwamba afike kwenye afisi za DCI siku ambayo tarehe 22 Oktoba mwaka 2024, siku ambayo tume ya mahakama ilikuwa inasikiliza kesi ya Rigathi Gachagua kuhusu kuondolewa kwake mamlakani. They wanted to distract Rigathi Gachagua mind. Number two, according to me, nimeweza kuona kwamba Rigathi Gachagua aliweza kuketi chini akagundua kwamba serikali hii kuweza kumtumia barua ya kumuita kwamba aweze kufika katika afisi za DCI ilikuwa ni jaribio la kujaribu kuangalia reactions, kupima reactions za mashabiki wake Rigathi Gachagua. I think hii ni National Intelligence Service officers walikuwa wanapima Rigathi Gachagua kwa kuweza kumtishia waweze kuona jinsi ambavyo mashabiki zake watareact, mashabiki zake watasema nini, ndiposa waweze kuandika ripoti. Hebu niambie sasa hivi mtu kama Raila Odinga yuko na wafuasi wengi sana kutoka upande wa Nyanza, yuko na wafuasi wengi sana ambao wanaishi upande wa Kibra. Hebu niambie sasa, Raila Odinga ameweza kuitwa na DCI, Aelekee upande wa DCI, ataenda na mashabiki kiasi kipi kutoka upande wa Kibra, Jacaranda? Wale mashabiki zake ni wengi sana, hata polisi watashindwa. So mimi naona ni kwamba walikuwa wanataka kujaribu kupima reactions za mashabiki wa Rigathi Gachagua. Je, wakimuita Rigathi Gachagua ataenda na nani upande wa DCI? Ni mashabiki wangapi ambao wataamua kumsindikiza pale? So walikuwa wanapima, na Rigathi Gachagua alipoweza kugundua hilo akaona kwamba hawezi akafika hapo. Na kitu ukitaka kujua kwamba DCI ilikuwa inataka kupima Rigathi Gachagua waweze kuona mashabiki zake wanafikiri kivipi, mwendo wa saa 7 mchana siku ya Jumanne, baada ya Rigathi Gachagua kuondoka mahakamani upande wa Milimani, DCI offices na nje ya DCI, barabara ambazo zinaelekea upande wa DCI, magari ya polisi yaliweza kujazwa, water cannons, gari ziliweza kujazwa, ishara kwamba walikuwa wanataka kupima akili za mashabiki wake Rigathi Gachagua. Na Rigathi Gachagua alipoweza kugundua hilo, alisema kwamba haendi na akaweza kuboycott. That is reason number 2. Reason number 3, utanivumilia ladies and gentlemen. Rigathi Gachagua aliweza kuangalia ile barua vizuri na akaangalia vitendo vya kumuita aweza kufika kwenye afisi za DCI, akagundua kwamba hii ni mojawapo ya mipango ambayo serikali iko nayo kuja kuitumia endapo mahakama itaweza kusema kwamba Rigathi Gachagua aliweza kuondolewa mamlakani kwa njia ambayo iko sawa. So Gachagua aliweza kugundua kwamba hii ni mojawapo ya mipango ambayo serikali inajaribu kumuonyesha kwamba endapo mahakama itasema kwamba uliweza kuondolewa mamlakani hivi vizuri, wataanza kumuita afike DCI, wengine wataenda mahakamani kuweza kumshtaki Rigathi Gachagua, waanze kumtafuta. And let me tell you hivi, ladies and gentlemen, the day Rigathi Gachagua will be pronounced that aliweza kuondolewa mamlakani vizuri na tume ya mahakama ama njia ziliweza kufuatwa kwa kuweza kumuondoa mamlakani, DCI wataanza kumsumbua. Mnakumbuka kipindi cha Uhuru Kenyatta alikuwa anatolewa nyumbani kwake kila Friday. DCI itaanza kumtafuta Rigathi Gachagua. So hii ni mojawapo ya mbinu ambazo serikali ilikuwa inatumia na kumwambia kwamba mkimalizana na koti sisi ndio tunaingia. Na Rigathi Gachagua alipoweza kugundua hilo akakataa kwenda. Number 4, ladies and gentlemen, Rigathi Gachagua aliweza kugundua kwamba kuna mtu ambaye ameweza kuketi mahali kujaribu kumwambia kwamba sasa yeye ndiyo yuko na mamlaka. Someone somewhere is trying to show Rigathi Gachagua that he has power. Na kipindi ambapo Rigathi Gachagua alipoweza kuamua hilo, akasema kwamba hawezi akaitwa na mwanaume na yeye aweze kufika. Because just imagine, sasa hivi Gachagua ameweza kunyang'anywa walinzi, hana walinzi. Sasa hivi Rigathi Gachagua ameweza kunyang'anywa wafanyakazi nyumbani kwake, hana wafanyakazi. Sasa hivi Gachagua ameweza kunyang'anywa magari, anaitwa na maafisa wa DCI. Meaning someone somewhere is trying to show Rigathi Gachagua that you have lost power. You don't have power right now. I'm the one who is superior than you. Na Rigathi Gachagua alipoweza kugundua hilo, akaacha kwenda upande wa DCI, akasema kwamba mwezi mkaniita kama watoto. And finally, I think Gachagua aliweza kugundua kwamba kwa sababu huyu ni mtu ambaye alikuwa kwa serikali, kwa hivyo anajua siri za serikali. Huyu ni mtu ambaye alikuwa kwa serikali, anajua siri za serikali. Maybe Rigathi Gachagua aliweza kugundua kwamba hii barua ya kuweza kumuita kuelekea upande wa DCI ni ya kudistract na kudivert akili za Wakenya kutoka kwa mambo ambayo yanawaandama na kuwasumbua. Mfano, siku ya Jumanne tarehe 22 mwaka 2024 Oktoba, siku ambayo Rigathi Gachagua aliweza kuitwa, ndiyo siku ambayo mahakama ilikuwa inazungumzia kesi ya Rigathi Gachagua. Ndiyo siku ambayo mahakama iliweza kutoa uamuzi wa nyumba za bei nafuu na kusema kwamba zile nyumba ama zile pesa ambazo Wakenya munatozwa, tunatozwa ziliweza kufuata njia ambazo zinahitajika. Just imagine issues kama vile Adani, issues kama vile wanataka kubadilisha rais kuongoza miaka 5 mpaka miaka 7, na Wakenya mko mpaka na siku ya Ijumaa kutoa maoni. So they want to divert Kenyans' minds from the real issues using Rigathi Gachagua's case. Na Gachagua alipoweza kugundua ile, kwa sababu alikuwa kwa hii serikali, akaamua kwamba hawezi akafika. I don't know what is your take. Unaweza ukaambia nini Rigathi Gachagua, mpenzi mtazamaji, baada ya kuweza kukosa kufika kuhudhuria vikao ambavyo aliweza kuitwa? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Tafadhali usiondoke bila ya kupiga subscription, usiondoke bila ya kulike video, usiondoke bila ya kutuachia ujumbe wowote.